Siku za hivi karibuni kulikuwa kuna video clip ambayo ina rotate sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize kuvamia gym ambayo Mwakinyo anafanya mazoezi yake na kuleteana noma pale, na video ikaenda viral sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki kila mmoja akazungumza la kwake, lakini wengi walikuwa wanaonyesha kutaka au kutamani kuliona pambano likitokea baina ya Hassan Mwakinyo bondia huyu pamoja na msanii Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang na Konde Music Worldwide. Sasa baada ya ile video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kulitokea kurushiana maneno baina ya Mwakinyo pamoja na Harmonize, na leo pia kupitia ukurasa wa Hassan Mwakinyo wa Instagram ameshare picha ambayo yuko ulingoni sio muda mrefu kama dakika 50 zilizopita, na ameshare picha hiyo hapo akiwa na yuko kwenye moja kati ya pambano na ameisindikiza na caption ambayo inaonekana kumlenga Harmonize moja kwa moja. Itakuwa sio vibaya kama nikimnukuu pia Mwakinyo ambacho amekiandika. Mwakinyo ameandika, nimejiwazia sana lakini nimesadiki maneno ya kuwa nchi hii uhuru umepitiliza sana. I say kiasi unaweza kuwa kontawa kwenye professional level yako, lakini bado yupo mpumbavu mmoja mkata viuno kutoka kabila lililogundua matumizi ya kuvaa shanga, anajiona yeye anaviweza kuliko wewe. Ukiachana na pole za watu wengi juu ya hii, binafsi imeniuma sana. So hiki ndicho ambacho ameweza kushare Hassan Mwakinyo bondia huyu kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina yake na Harmonize. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuona pambano la pamoja likitokea baina yao mara baada ya Harmonize kuanzisha hili huko kwenye mitandao ya kijamii, kutamani kutaka kupigana na Hassan Mwakinyo, wakaelekea mpaka kurushiana maneno na nini, lakini walikutana pamoja gym na wakaonekana kama wanataka kupigana hivi, japokuwa bodyguard waliingilia kati na nini, so kutokea kile kitu ambacho kimetokea. Lakini Mwakinyo amekuja kuiaddress hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kuchukizwa sana na Harmonize kushindwa kustick kwenye professionalism yake na kutaka kuingia kwenye boxing. Yeye anamuita mkata viuno.
Spotlight.